La Afrika. Unajua, tushare idea vijana, tubadilishane mawazo, alafu tunahitaji fikra, yaani tunahitaji watu wafikirie tofauti nje ya boksi kuliko siku zote. Nataka mniambie mimi madhara ya marais wetu wa bara la Afrika wanaokaa madarakani muda mrefu, madhara yake ni yapi na faida ni zipi? Tunaona ndugu Paul Kagame kaapishwa muhula mwingine toka taifa lile linapata uhuru. Paul Kagame huyu sio ni muhula wangapi? Kwa kala tena miaka 6, juzi alikuwa anaapishwa. Hem, tu discuss madhara ya kukaa rais muda mrefu madarakani ni yapi na faida zake. Kwangu mimi ukiniambia madhara ya kiongozi kukaa madarakani muda mrefu, madhara ni makubwa sana. Kwa nini? Kiongozi akishakuwa madarakani muda mrefu, yani hawezi kuona mapungufu yaliyokuwepo kwenye nchi yake, kwa sababu kwanza ana adapt mazingira na anayoyaona, anaona vitu ni vile vile, anaona kila kitu ni kile, yani anaona kama kila kitu kiko shwari yani, lakini kuna vitu kibao, na ndio maana watu all over the world wanahitaji mabadiliko, katiba mpya, yani tunahitaji akili mpya, tunahitaji fikra mpya, kwa sababu mataifa yetu ya Afrika viongozi wengi wanang'ang'ania madarakani kwa sababu ya maslahi binafsi. Sisi hatuhitaji hivyo vitu, watu waendelee kuvizungumzia kwa sababu moja,